Tisona, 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 tisona.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, darasa letu la leo litakuwa ni fupi sana, lakini kuna kitu tunatakiwa tujifunze. Mada yetu ya leo, darasa letu ni tamau ibni Adam, tamaa ya mwanadamu. Mwanadamu yoyote yule ana tamaa, hata ukimpa kingi na wenzake wamepata kidogo, bado anataka aongezewe, na hawezi kusema wenzake waongezwe, hapana. Na inawezekana wakaongezwa, huenda akahoji. Huyo ndio mwanadamu, ana hiki lakini bado anakitaka kingine. Sasa mwanadamu tamaa yake itakwenda mpaka peponi. Peponi mwanadamu atakuwa na tamaa. Peponi kula bure, kulala bure, peponi ni raha tu. Peponi hakuna kufa, peponi hakuna uzee, peponi hakuna maradhi, peponi hakuna uchovu wa aina yoyote, peponi hakuna joto hili, peponi hakuna mgao wa umeme, peponi hakuna mgao wa maji, kwamba leo kuanzia leo mpaka kesho kutwa kutakuwa kuna ukarabati wa miundombinu ya maji. Hapana. Kwa sababu gani? Wewe ulipokuwa hapa duniani uliandaa ujenzi wote na ulinunua kiwanja peponi. Umenunua kiwanja peponi, unajengewa mjengo, kila unachokihitaji, raha ya aina yoyote ipo peponi, ambazo nyingine hujapata kuziona, lakini zipo peponi. Lakini mwanadamu raha zote bado atamwambia Mungu, mimi bado. Sasa huyo mwanadamu, ima ni mimi ama ni wewe, ama ni huyu ama ni yule. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira, Allah awe radhi naye, anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna rajulan min ahli aljanna, hakika kuna mtu mmoja katika watu watakaoingia peponi. Kuna mtu mmoja katika watu watakaoingia peponi. Istadhana rabbahu fi zar'i, atamuomba Mola wake alime peponi, alime shamba. Mwanadamu huyu, na unajua unapolima uchovu nini, ataambia Mungu, naomba ruhusa nilime peponi. Faqala lahu, Mwenyezi Mungu alimwambia, alasta fi ma shita, mbona peponi kuna raha kila uitakayo, unataka nini tena? Ya nini kulima? Ulishalima duniani, umefanya matendo mema, umefanya khairat, umewaangalia wazazi wako, umeishi na wazazi wako vizuri, ndugu zako, jirani zako, Umeangalia haki za watu, umetoa sadaka wewe, umefanya khairati, wewe ulifanya biashara wewe ukafikia kiwango cha zaka ukatoa zaka kiasi ulichokuwa nacho, wewe ulikwenda hija, wewe ulikuwa ni khamsa salawati, wewe sala za sunna ulikuwa nazo, wewe umewasaidia watu, umewalisha watu. Hapa ni kuja starehe tu. Tatizo ni nini? Yule bana atamwambia Mwenyezi Mungu, bala, ni kweli umenipa ninachokitaka, walakin, lakini mimi mja wako, uhibbu zar'a, ninapenda kulima. Tumeelewana vizuri? Mwanadamu huyo, napenda kulima. Chukua mfano, anatokea mtu anakwambia, bana, mimi kila mwisho wa mwezi nitakutumia pesa kiasi fulani ambacho kwa wewe kwa mwezi huwezi kukipata hata miezi mitatu. Anakwambia nitakutumia, we tulia tu, usiwe na wasiwasi, mimi niachie mimi. Anakabidhiwa kazi wakala, bana, ikifika tarehe fulani kiwango hichi tuma kwa namba hii na jina litatoka hivi. Tumeelewana vizuri? Huyu anatumiwa kiwango hicho, bado anamfata yule aliyemwambia, anamwambia bana, angalau ungenipa kidogo nikawa nauzauza tangawizi, nauza na miogo. Si nimekwambia utulie, usiwe na shida, usipate tabu. Akaambia walakin, lakini mimi mja wako hapa peponi, uhibbu zar'a, ninapenda kulima. Yule bwana kabla hajaruhusiwa na Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyo, mwanadamu mtata, kabla hajaruhusiwa na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema fabadhara, akapanda mbegu peponi. Unamwona mtu mwanadamu huyo akapanda mbegu peponi. Alipopanda, yani alqa albidhra fanabatat fil hal, akawa amepanda mbegu zikaota pale pale peponi. Mwenyezi Mungu akaziotesha pale pale. Fabadara tarfa nabatuhu, ikawa ile miti zile mbegu alizozipanda mimea yake imeenea sehemu yote peponi, hana pahala pa kukaa, imekuwa porini. Wastiwauhu wastihsaduhu, lile pori, yani hana raha mle ndani tena. Sehemu ilikuwa ni sitting room, sehemu ya kupumzika nini, imekuwa ni vurugu, shamba tupu, shamba tupu. Mwanadamu huyo. Fakana amthala aljibali, ikawa ile mimea aliyopanda mle ndani imekuwa ni mikubwa kama milima. Tumeona jamani? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atamwambia mwanadamu peponi, dunaka yabna Adam, chukua hiyo inatosha. Fa innaka la yushbi'uka shay'un, mwanadamu hushibishwi na chochote. Rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab al-Muzaraa babu kiraa al-ard bidhahab wal-fidda, hadithi 7519. Mwanadamu huyo sameshaambiwa kila kitu ni bure, lakini bado anataka alime. Na ukilima mle ndani kuna kuja nini? Mchanga. Hivi atakuwa na raha na pepo huyo? Hapa tunapata fundisho gani? Wasfu nnas bighalib adatihim. Hapa Mtume anaelezea tabia ya wanadamu. Kwa mfano mimi sinaona na simu hii hapa, si smartphone, si Nokia, bado ukinipa Samsung siiachi, nitachukua, sababu ndivyo nilivyo mwanadamu. Mfukoni sina shilingi 10,000, sawa, 10,000 nipe jero, siachii. Nyewe mnasemaje? Kuna mtu anaikataa hela? Mtu anaweza kusema basi maji yamenitosha, yanatosha, basi tumbo limejaa. Hela tumbo linajaa. Chezea hela wewe. Hela hatari.
Ndio maana kuna daladala moja imeandikwa hela haina manhaji, hela haina manhaji na hela haina shehe. Daladala imeandikwa hiyo, hela haina shehe. Usije ukasema huyu ni shehe, hata shehe naye ana mind hela, au unasemaje habibi? Basi hata wewe shekhe bwana unapenda hela? Asalala, nisipende hela mimi ni nani? Mnaona mjengo kama huu hapa, huu wa Kariakoo, mnauona umeelekezana na msikiti wa nini? Mjengo kama huu, yaani mimi kama hapa nautaka kama huu, sawa? Na mjengo kama huu huu nikipewa, nasema sina nyumba mimi. Wakati kuna mtu hata kibanda hana, nasema nyumba sina. Kweli si kweli? Naam, ni kweli. Hapa Kariakoo frame ni za kwake na zote amepangisha, na frame moja Kariakoo 1,500,000 au milioni 2, zote amepangisha, na amechukua 1,500,000 mara 12 kila frame, jumlisha frame 12, zote ni zake, lakini anakwambia hana hela. Ukimwambia bwana naomba, sema hela sina bwana, acha, yani nimechoka kweli kweli hapa. Hiyo ndio hela, hiyo ndio hela. Mwanadamu mkiwa mnakula, twende tukafanya mazoezi leo nyumbani, au mnakula restaurant. Unapokuwa unakula restaurant, tazama pale hotelini watu wanavyokuwa wanatazamana. Wewe uko hapa mezani uko bize, lakini kuna mtu anakutazama pale kwenye chakula chako, wakati inawezekana kile unachokula wewe ni cha kawaida sana. Yeye anakula chakula ambacho cha bei kubwa, lakini bado anakitazama chakula chako wewe. Huyo ndio mwanadamu. Kuna baadhi wengine wanakaa huku Kisewe, Mbagala, si ndio jamani? Chamazi huko Kisewe ni mbali, si mbali? Mbali. Kwa mfano mtu akiondoka sasa hivi hapa saa 11 kasorobo, Kisewe anafika saa ngapi? Na 12? Hapana, atafika saa 2. Ndio anafika saa 2, yupo Kisewe. Lakini yule mtu wa kule Kisewe anatamani akae Kariakoo, lakini huyu huyu akija akikaa Kariakoo anaona Kariakoo hapafai, akakae kule Kitumbini. Kitumbini hapafai, anaona akakae Upanga. Huyo ndio mwanadamu, ndio mwanadamu. Angalia gari zinapokuwa zinatembea barabarani, mtu anaendesha gari nzuri tu, lakini kuna gari nyingine inapita nzuri, anaendesha kila wakati yuko hivyo, anaiangalia kila wakati, anaiangalia nini? Anaona hana gari, amepitwa. Huyo ndio mwanadamu. Sasa peponi mwanadamu anatamani alime, sio kosa lake. Fundisho la pili, anna kulla mashtuhiya fil janna min umuri dunya mumkinu fiha, kila kinachotamaniwa peponi katika vile vya duniani vipo. Fundisho la tatu, anna nufusa jubilat ala alistikthari min ad-dunya, nafsi za wanadamu zimeumbwa kuongeza duniani, zimeumbwa. Na ndio maana utaona kuna watu wanakwenda gym kwenda kuongeza mwili, lazima awe amejaajaa kama mwenzake, wakati kuna watu hawahitaji kwenda gym. Mungu ashamjalia kuwa mnene ni mnene, anakwenda gym, basi angalia na yeye ile minyama, hatosheki na ile afya yake. Ndivyo mwanadamu anavyokuwa. Fundisho lingine linalokuja, fadlul qanaa wa dhammu tama, inaonyesha fadhila ya kutosheka na ubaya wa tamaa. Upo peponi, upo peponi, lakini bado bado. Sasa huyu ndio mwanadamu, hutosheki. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lau kana libni adama wadiyani min dhahab, Mwanadamu ungempa viunga viwili vya dhahabu, Kariakoo yote hii ni dhahabu iwe yake, Ilala yote ile ni dhahabu iwe yake. Anaambiwa bana, machimbo yote haya mawili ya dhahabu ni yako wewe. Mtume anasema labtagha thalitha, angeniambia niongezeeni na Magomeni. Mtume akasema wala yamlau batna ibn adam illa turab, hakuna kinachoweza kumshibisha mwanadamu ni udongo wa kaburi. Ili mtu asitamani tena, dawa yake nini? Kufa tu. Na ndio maana utaona watu wanagombea madaraka, mimi siondoki hapa, tutauana, kwani vipi? Na ndio maana unaona hata duniani watu wanakimbia nchi zao, hasa nchi zetu za Afrika. Yaani huyu anataka awe yeye. Je, ukipewa wewe nchi, nchi itatoa maziwa? Ardhini itakuwa tiles? Hapana. Basi tu. Huyu ndio mwanadamu. Ndivyo mwanadamu anapenda kila kitu. Kwa hiyo mwanadamu siku yake ya mwisho hatamani tena, ni pale roho inapotoka. Jamani, fulani ametutoka, hatunaye duniani. Bas ni pale roho inapotoka tu, ile pazia ya duniani inafungwa, anaonyeshwa pazia ya akhera. Tangu roho inatoka, anaoshwa, anavishwa sanda, anaswaliwa, anawekwa kwenye bega ama kwenye gari au kwenye ndege au kwenye treni, ama watu watembee kwa mkokoteni kwenda kumzika. Anakuwa anayaona yote yale aliyoyafanya pale alipobaleghe au pale alipovunja ungo mwanamke. Anaona moja baada ya moja, anaoneshwa na anaonyeshwa anakwenda wapi, anaonyeshwa anakwenda wapi. Mwanadamu anaonyeshwa anakwenda wapi mtu anapokuwa anakufa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal mayyita, hakika ya maiti, idha wudi'a fi qabrihi. Sikilizeni vizuri kisa Mtume anasimulia, maiti anapowekwa kaburini mwake, innahu, hakika huyu maiti, yasma'u, anasikia, khafqa ni'alihim, mlio, sauti za viatu vyao, hina yuwalluna anhu, wanapomwacha makaburini. Tumeshamzika mwenzetu na kaburi limesawazishwa, tumemwombea dua, wakati tunaondoka anasikia kwamba hawa wanaondoka, anasikia mzima kabisa. Mtume akasema fa in kana mu'minan, kama huyu aliyezikwa alikuwa ni mu'min Muislamu, khamsa salawat, ni mwanamke amekufa khamsa salawat, mwanamume amekufa khamsa salawat, alikuwa na ni mu'min kweli, kanat salatu inda rasi, sala inakuja kuweka ulinzi kichwani. Swala zake zote alizoziswali za faradhi zinakuja huko. Mtume akasema wakana siyamu an yamini, funga inakuja kusimama kuliani kwake, funga hiyo. Tumeelewana vizuri? Wakanat zakatu an shimali, zaka inakuja upande wake wa kushoto. Yani angalia, funga, zaka, sala zinamlinda huyu marehemu aliyekufa. Sisi tunamwita ni marehemu, lakini yupo hai. Sisi tuliopo duniani ndio marehemu, sababu si watarajiwa sisi. Wale wenzetu wameshaondoka, wanakufa tena? Hawafi tena, wanasubiri hesabu tu, wakati na sisi tuko nyuma yao. Sasa Mtume akasema wakana fi'lul khairat, yanakuja matendo ya kheri aliyoyafanya yule aliyezikwa siku ile. Mina sadaqa, alitoa sadaqa, alifanya sadaqa kuwafanyia watu, aliwalisha watu, aliwasaidia watu matatizo waliokuwa nayo mazito, alisikia akapata habari akanyoosha mkono wake. Wasila, alijenga udugu. Ndugu zangu, katika ibada ambayo hivi sasa ni ngumu, nyote kuanzia mimi mpaka nyinyi, udugu hivi sasa jamani ni hatari.
Moto unawaka, ndugu hawaelewani, familia moja, ima ubabani ama umamani, hawasemezani, chuki, mtihani mkubwa, mali mtihani. Na inapofika kwenye kugawana mali, mirathi, hapana, mtu anasema mimi hapa siondoki, siendi popote, hata aje Mungu na mtume, nipe langu. Udugu huo, udugu huo. Jamani, Ramadhani kesho kutwa, semezaneni, yaishe. Yule ambaye aliacha mali hii kafa, hakuondoka nayo, mnagombea nini? Ya nini kutengana? Ya nini kutengana? Ugomvi wa nini? Chuki ya nini? Uadui wa nini? Inafika pahala mpaka watu wanatafutiana uchawi. Hivi mtu anapozikwa anaondoka na akaunti yake, anaondoka na kadi ya ATM, anaondoka na gari yake, anaondoka na viwanda vyake, si vinabakia vyote? Anaondoka na nini? Matendo yake mema. Sawa. Sasa hapa Mtume anasema wal ihsani ila nnas inda rijlaihi, ihsani aliyowafanyia we watu inayokuwa upande wa miguuni. Fataqulu sala fayuta min qibali ra'sihi, malaika wanakuja upande wa kichwani. Malaika watu shaondoka kabisa, wengine wameshakuwa na makazini, wengine wamerudi, sema bana, tumetoka kumzika fulani bana, amefariki bana, tumetoka kumzika baba fulani, mzee fulani, dada fulani, mama fulani, mheshimiwa fulani, shekhe fulani, star fulani. Sasa Mtume anasema fayuta min qibali ra'sihi, wanakuja wale malaika upande wa kuliani kwake. Fataqulu sala, sala inawaambia malaika wale malaika kaburini, ma qibali madkhalun, upande wa huku kichwani hamna namna ya kuja kumwadhibu huyu, achaneni naye. Swala hiyo. Haya, umekufa bila kuswali, unatetewa na nani? Jamaa wanaanza kukusagia huku kichwani, piga kweli kweli, kisago. Mna habari, kuna watu mara ya kwanza majeneza yanaingia msikitini hawajawahi kuswali, wao wana taarabu tu na singeli, kigoma cha Uruguay, baikoko, hip hop, bongo flava, wao na gym tu, wao na biashara tu, wao na kazi tu, wao na ofisi. Na kuna wengine wanaanza kusali baada ya kustafu. Mwingine anaanza kusali baada ya wakati anafuatilia mafao yake, anaomba dua hela yake itoke. Sasa swala inawaambia malaika ma qibali madkhalun thumma yu'ta an yaminihi, wale malaika wanakuja upande wa kuliani kwa yule bwana aliyefariki. Fayaqulu siyam, funga inawaambia wale malaika ma qibali madkhalun, upande wangu huyu hakuna namna ya kumsogelea huyu bwana, achaneni naye, amefunga Ramadhani muda wote alikuwa hai. Kuna akina mama leo hawajalipa Ramadhani, wanauliza maswali tu, shekhe, mwaka jana imetokea nimejifungua, kila nikifunga nywele zinauma. Yaani wanakuwa na sababu za ajabu ajabu. Inapofikia Shaaban ndio akina mama hawa wanauliza maswali. Sasa Shaabani wewe unafunga nzima, mimi nitakujibu vipi? Kinachotakiwa pale ni shekhe ajibu swali kama kutoa kibali. Mimi huwa nachomoa mwanangu maswali kama hayo, nachomoa kwa sababu miezi 11 yote hujaweza yani leo tarehe 20 Shaabani unauliza swali hili, eti ni lawama? Si lawama hiyo, lawama. Mbona vikoba wanalipa? Tena vikoba anafuatwa na watu mlangoni, shoga, tumekufata leo ndio tarehe yetu, na akichelewa wanamchamba kwenye vikoba. Kwa nini swala? Funga. Haya, thumma yu'ta an yasarihi, kisha wale malaika wanakuja upande wa kushotoni.
Fataqulu zaka, zaka inawaambia wale malaika, ma qibali madkhalun, upande wangu mimi hakuna namna ya kuingia. Haya, huyu ni mfanyabiashara amekufa, hajawahi kutoa zaka. Na kaburini mtu anapokufa, mtu ambaye amekufa bila kutoa zaka na alikuwa na uwezo, hakufanya mahesabu, hakutoa zaka, yeye alikuwa anatoa sadaka badala ya kutoa zaka. Kuna nyoka kaburini anaitwa shujaun aqra, shujaa mwenye upara. Yule nyoka ana upara na ule upara ni sumu imeganda. Nyoka huyu ameandaliwa kwa watu watatu. Wa kwanza, mtu ambaye amekufa bila kutoa zaka. Yule nyoka atamsogelea, atamwambia ana maluka, mimi ndiyo mali yako, ana kanzuka, mimi ndiyo akiba yako, akaunti yako. Na atamkumbuka yule nyoka. Yule nyoka mtu wa pili atamdokoa mtu ambaye amekufa bila kusali. Yule nyoka ndio shughuli yake tu. Ikifika dhuhuri chap, na sumu yake ni mwili mzima. Kabla sumu haijaisha alasiri, kabla sumu haijaisha magharibi, kabla sumu haijaisha isha, kabla sumu haijaisha alfajiri. Hiyo ndio kazi yake yule nyoka. Nyoka huyu, mtu mwingine watatu ni mtu ambaye aliyekuwa akijisaidia haja ndogo, anapigwa na cheche za mkojo kwenye miguu yake. Waislamu, tunapokwenda kujisaidia haja ndogo, tuwe makini na cheche za mkojo. Ile sehemu utachomwa, utang'atwa na nyoka na utachomwa na msumari wa moto kama mshikaki. Sasa huyu bwana zaka imeshamtetea. Sasa baada ya hapo, thumma yu'ta min qibali rijlaihi, wale malaika watakuja upande wa miguuni. Fayaqulu fi'lu lkhairat, vitendo vyema alivyovifanya, ana khairi alizozifanya huyu mama, ana khairi alizozifanya huyu baba, huyu kaka, sadaqa wasila, udugu, walmaruf, ana mema aliyoyafanya, walihsani ila nnas, aliwasaidia sana watu. Ma qibali madkhalun, hizi ibada zote naambia huyu bana achaneni naye, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa watu. Inapofika Ramadhan, huyu ana watu anawafanyia hivi. Inapofika shida ameijua jambo la kheri, ana uwezo anafanya, achaneni naye, mwacheni huyu jamaa, huyu dada mwacheni, amekuja pahala salama. Waislamu, wale malaika fayuqalu lahu, ataambiwa yule maiti mle ndani, ijlis, ka ka, fayajlisu, atakaa. Kwa hiyo kaburini malaika wale waliokufa wote wanakaa, anakaa. Waqad muthilat lahu au mathulat lahu shamsu waqad adhanat lilghurub, anakaa anaonyeshwa pale pale kaburini jua linakwenda kuzama, pale pale kaburini anaonyeshwa kama jua linazama. Fayuqalu lahu, anaulizwa swali hili kaburini, araaitaka hadha arrajul alladhi kana fikum, unasemaje kuhusu huyu mtu mliokuwa naye? Wewe umekufa leo, kuna mtu duniani alikuwa anatajwa tajwa, vipi? Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu yeye? Wa madha tashhadu bihi alayhi, unatoa ushahidi gani? Unamjua vipi huyu jamaa? Fayaqul, yule bana kaburini kwa ujasiri mkubwa. Unajua kama una uhakika hujafanya kosa na ukweli unao, unakuwa jasiri wa kusema ukweli bila hofu. Yule malaika, yule jamaa atawaambia wale malaika, dauni, ebu niacheni kwanza, hata usalli. Ujasiri wa kuambia malaika huu ni ujasiri wa hali ya juu. Ebu achaneni na mimi ni swali. Mtu yupo kaburini anasema niacheni ni swali. Hili jitu lipo hai aliswali, ili jidada hili aliswali, niacheni ni swali.
Fayaqul, malaika wanamwambia innaka satafalu, usio na wasiwasi utaswali. Akhbirna amma nasaluka anhu, hebu tujibu, tunakuuliza swali. Araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, tunakuuliza kuhusu huyu mtu mlikuwa naye. Ma taqulu fihi, unasemaje kuhusu yeye? Wa madha tashhadu alayhi, unatoa ushahidi gani? Fayaqul, atafunguka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawaambia malaika, yupo kaburini, anakumbuka jina la Mtume Muhammad. Mnaniuliza kuhusu Muhammad, atawaambia ashhadu annahu rasulullah. Kaburini hapo nashuhudia kwamba huyu ni mtume wa Allah, wa annahu jaa bilhaqi min indillah, na Muhammad alikuja kueleza haki kutoka kwa Allah. Fayuqalu lahu, ataambiwa na wale malaika pale kaburini, ala dhalika hayita, umri wako wote uliishi ukimjua Muhammad na ukimkubali Muhammad. Wa ala dhalika mutta, na umekufa ukimjua Muhammad na ukimkubali Muhammad. Wa ala dhalika tubathu insha Allah, na utafufuliwa siku ya Kiyama katika ummati Muhammad waliomkubali Muhammad. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, pale pale kaburini anafunguliwa mlango katika milango ya peponi. Inayofunguliwa namna hii, inafunguliwa. Fayuqalu lahu, anaambiwa na wale malaika, hadha, unapaona hapo, maq'aduka minha, ndiyo makazi yako, unakwenda kuishi kwenye ule mjengo. Wama a'adda Allahu laka fiha, na raha starehe Mungu alizokuandalia. Allah atujalie katika watu wa peponi. Anaonyeshwa namna hii kwenye screen. Fayazdadu ghibtatan wa surura, kisha anakuwa na furaha sana, anatamani arudi tena, hawezi kurudi. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi nnar, kisha anafunguliwa mlango wa motoni pale pale kaburini. Fayuqalu lahu, anaambiwa unaona, unauona moto, hadha maq'aduka minha, hapo ndipo ulipotakiwa uende kuishi hapo. Wama a'adda Allahu laka fiha, na adhabu ambazo Mungu alikuwa amekuandalia, lau asaitahu, kama ungemuasi. Sasa pale, thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 dhira'an, kaburi lake yule mtu linapanuliwa mara 70. Ni mji si mji huo? Mji mkubwa peke yake, sawa. Ana wayuadu aljasadu lima badaa minhu, anarejeshewa mwili wake kama alivyokuwa, vile ulivyokuwa unaonekana duniani, lakini unakuwa mzuri, unakuwa mzuri, umependeza sana, na unakuwa ni mrefu. Na watu wa peponi wote miaka 33, unakuwa kijana, umekufa kibabu kibibi, unakuwa kijana. Ulikuwa ni mfupi, unakuwa mrefu. Manake peponi hawataki watu wafupi kuingia kule. Peponi watu wote watakuwa warefu, dhiraa 60. Yani mtu wa peponi urefu wake ni mita 34 kwenda juu. Hatari hiyo. Anaishi kwa raha. Mtume akasema wa innal kafira, na hakika kafiri. Kafiri sasa ameshazikwa. Kafiri amekufa bila kusali, amekufa ni mzinifu, amekufa ni chapombe, amekufa ni mkabaji, amekufa ni mtu wa hip hop, amekufa ni mtu sijua nini. Idha utiya min qibali rasi, malaika wanakuja kichwani kaburini, lam yujad shay'un, hawakuti kitu, kupe, wanaanza kugonga huko chapa. Thumma utiya an shimali, wanakuja kushotoni, fala yujad shay'un, hawakuti kitu. Thumma utiya min qibali rijlai, wanakuja upande wa miguuni, hawakuti kitu. Fayuqalu lahu, yule kafiri ambaye amekufa na maasi anaambiwa ijlisi, kaa kaa, anakaa. Fayajlis, anakaa. Khaifan, hali mwenye hofu, maruban, ana wasiwasi. Kaa kaa, kwa vile mnakutana na afande na unajua kweli unakosa, ni kweli unakosa, simama simama hapo. Kumbe afande anakuulizia kitu kingine, Lakini kwa sababu wewe una makosa ushaanza kujitia wasiwasi. Lakini kama huna kosa lolote, unasimama tunamwangalia afande, sema afande, samani, nataka kuuliza kitu fulani. Haya, uliza. Kwa ni kwamba lakini huyu sasa, huyu ana makosa. Fayuqalu lahu, huyu kafiri ataulizwa. Si hapa duniani makafiri hawamkubali Mtume Muhammad na hawamwamini na hawamjui. Mwanangu atakwenda kupata kipigo. Ataulizwa, araaitaka hadha arrajula alladhi kana fikum, unamjua huyu kuhusu ujamaa mlikuwa naye? Fala yahtadi lismihi, hata jina hatomjua. Hivi kuna Muislamu unaweza kumuuliza akawa halijui jina la Mtume? Ha? Hajui jina la Mtume Muhammad. Unamuuliza Muhammad ni nani? Muhammad. Muhammad sio nani hivi? Ramadhani. Ramadhani? Hapana. Khamisi. Khamisi? Mbaruk. Hajui jina la Mtume. Hatalijua, hata yuqala lahu, mpaka ataambiwa Muhammadun, tunakuuliza kuhusu Muhammad, unasemaje? Fayaqulu, lile jitu litasema ma adri, simjui Muhammad, sami'tu an-nasa qalu qawla, nilikuwa nasikia watu wanasema kuhusu Muhammad, faqultu kama qala an-nas, na mimi nikasema kama walivyosema watu. Fayuqalu dhalika ala, ataambiwa kama yule yule kwamba uliishi bana maisha hayo, hukumjua Muhammad na hukumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi an-nar, kisha atafunguliwa mlango katika milango ya motoni. Thumma yuftahu lahu babu min abwabi an-nar, kisha atafunguliwa mlango katika milango ya motoni. Fayuqalu lahu, ataambiwa hadha maq'aduka minan nar. Unaona, hii ndio makazi yako ya motoni. Jamani, mnajua motoni kuna makazi, kuna majumba. Wama a'adda Allahu laka fiha, na adhabu aliyokuandalia Mwenyezi Mungu. Wama a'adda Allahu laka fiha fayazdadu hasratan wa thubura, atazidi kujuta na kusikitika. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, yule kafiri pale pale kaburini atafunguliwa mlango katika milango ya peponi. Fayuqalu lahu dhalika maqaduka min aljanna, pale ndipo ulipotakiwa kwenda kuishi. Lau ata'tahu, kama ungemtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema thumma yudayaqu alayhi fi qabrihi, huyu kafiri atabanwa kaburi lake, litabanwa kaburi lake. Ni star, ni nani, ni nani mashuhuri duniani, kafa kafiri, hamjui Mtume, kafa hasali, kafa hafungi, kafa chapombe, ni mzinifu, cheza kamari, ni mtu wa kubeti, betting sports. Fayudayyaq alayhi fi qabri, kaburi lake litabanwa, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, mpaka mbavu zake zitapishana namna hii, mbavu zitapishana hivi. Tumeelewa jamani? Yani mtu atabanwa baada ya kuulizwa na kushindwa, hajaswali, hajafunga, tena kafa kafiri, anabanwa kaburini. Hizi mbavu za kulia na kushotoni zitapishana namna hii. Fatilka almaishatu dhanka, haya ndiyo maisha ya dhiki ambayo Allah ameeleza katika Qur'an. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, huyo mtu atakuwa na maisha ya dhiki na atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mlemavu wa macho. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanadamu ni mtu wa tamaa, ni mtu wa tamaa. Vyovyote vile iwavyo, mwanadamu ana kawaida ya tamaa. Lakini pamoja na yote hayo, ndugu zangu, tuwe na tamaa ya kheri, sawa? Ndio maana masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya khairati. Akimuona mwenzake kafanya hivi, yeye anafanya hivi. Akimuona mwenzake kafanya hivi, yeye anafanya hivi. Akimuona mwenzake anafanya hivi, yeye anafanya hivi.
Sasa ndio maana walikuwa wanashindana wanawake kwa wanaume, sawa, walikuwa wanashindana katika vita ya Tabuk ya mwaka wa 9 wa Hijra. Hali ilikuwa ni ngumu sana, joto kali sana Madina, na kilimo mavuno hamna, na Warumu walikuwa wanakuja kuishambulia Madina na kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kutoka Tabuk kuja Madina, ama kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778. Dar es Salaam wapi hiyo? Dar es Salaam wapi? Na Dar es Salaam Arusha. Dar es Salaam Arusha kilomita 700. Naam. Sawa. Kwa ina maana walitembea mwezi mzima. Sasa Mtume alitangaza, jamani anayetaka pepo ya Mwenyezi Mungu jamani hali ni mbaya. Akatokea Abu Bakar, akatokea Umar, akatokea Uthman. Akina mama wakaja wakavua vipini vyao, mikufu yao, pete zao. Mwanamke anabakia na mkufu mmoja tu, pete moja tu, sijui nini, wakampa sallallahu alaihi wasallam. Ikawa watu wamekwenda mwezi mzima kufika Tabuk, wanatumia farasi. Sasa ni sisi jamani, siku zimekaribia. Mwezi wa Ramadhani kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni shahrul istithmar, ni mwezi wa kuwekeza, mwezi wa kuwekeza. Tuwekeze jamani, tujipange. Unafanya nini? Sadaka gani utafanya? Jambo gani utafanya? Utautumikia vipi Uislamu? Qur'an, tusoma Qur'an juzuu ngapi? Sawa, tujitahidi tarawih jamani, salatu tarawih ina fadhila ya kisimamo cha usiku. Tujitahidi jamani. Na tatizo inapofika wakati wa Ramadhani, kunakuwa kuna baadhi ya ligi zinachezwa usiku. Sijui Ramadhani itakuwa kuna kombe gani, sijui. Na eti Ramadhani kuna kombe gani? Mwaka jana kulikuwa kuna ligi fulani, sijui ilikuwa ni World Cup, sijui itakuwa ni, si ndio? Kuna Ramadhan Cup. A'udhu billahi min Ramadhan Cup. They wasting their time with nothing. Yudayi'una waqtahum bibalash. What do you mean if you say Ramadan Cup? It's nothing. Hivi ni kweli masahaba walikuwa na mchezo mwezi wa Ramadhani? Watu wema hao waliichezea Ramadhani. Ni mazoezi, tembea kwa mguu mwenyewe baada ya salatu tarawih, kimbia kimbia mwenyewe, lakini tunapoteza muda. Angalia watu wanavyokodisha viwanja hapa Kariakoo, viwanja vya kuchezea tu, saa moja inalipwa laki ngapi? Watu wanakodisha viwanja, wanakodisha viwanja just kucheza tu, kucheza mpira. Wenyewe wenye kukodisha hivi viwanja wanajijua na wanatoa hela kwa hamasa sana, na siku nyingine anadhamini mtu mmoja. Na wengi wanaokodisha viwanja hivi kucheza mpira huu ni Waislamu. Hii ya mchomoi hiyo, nakwambieni imeenda hiyo na mtoboi. Pesa hii hii ya kuchezea mpira, pesa hii hii wanaweza wakafanya kitu cha maana? Haiwezekani. Wanaweza kaamua pesa hii hii wakaikusanya kwa mwaka, wakawalipa walimu 6 wa Qur'an. Inawezekana kabisa, lakini nani analijua hii? Wanaweza wakawalipa maimamu, wanaweza wakawalipa waadhini, lakini haya haiwezekani. Mtu anatamka wazi wazi. Sasa unasoma Qur'an, masomo ya dini, uwe nani? Unasoma Qur'an, eti unasoma Qur'an, utakuwa engineer? Utakuwa daktari? Utakuwa mhasibu? Utakuwa HR? Si utakuwa nani? Unasoma Qur'an, utakuwa nani? Swali linakuja, wale ambao mmesoma kwa madigrii, si mpo mtaani mnadanga, hamna kazi? Si wapo mtaani hawana ajira? Sasa na maustazi basi. Qur'ani haina thamani. Waislamu wenzangu, Qur'an. Waislamu wenzangu, Qur'an. Waislamu wenzangu, Qur'an. Shule za Kiislamu wekeni msisitizo kwenye Qur'an.
Wekeni msisitizo kwenye Qur'an, ndio utukufu wenu, ndio heshima yenu, ndio izza yenu, ndio utukufu wenu, na Allah atakunyanyueni kwa sababu ya kuitumikia Qur'an. Qur'ani haina thamani. Mnaweza kuambia jamani, hizo pesa mnazochangia kwa ajili ya kucheza michezo, tuwatafute maimamu watatu angalau miezi 6 tuwalipe, au tuwatafute waadhini watatu ama wafanye usafi. Hamna kitu kama hicho. Na haya maneno nitazungumza na uhakika kuna watu watakomenti, watasema vibaya. Please comment paka utukane. Na unapomtukana mtu ambaye hasikii kama unamtukana, chizi ni nani? We chizi. Yani sina time na wewe mwanangu, umetukana umecomment hivi. Sina time. Nasema ukweli Waislamu, mnapoteza muda, mnakodisha viwanja kwa ajili ya mipira, mnasahau wajibu wenu. Leo kesho hata mfanye gym, mtakufa tu. Wewe unakufa na gym, minyama imejaajaa. Si jamaa ndio wanakwenda kupiga vizuri. Jamaa lenyewe linenepa sana hili. Piga kwa kweli vibao. Ramadhan imeingia hiyo. Na kesho tunafunga darsa. Inshallah kesho ni siku yetu ya kufunga darsa katika msikiti wa Aqsa Makonde hapa Kariakoo. Inshallah na kuombeni ndugu zangu, Allah Allah sadaka. Nasisitiza tena sadaka, na kubembelezeni tena sadaka. Toweni sadaka. Sadaka kitu kidogo sana. Angalia, kuna mtu amekuja kutupa maji tu hapa, chupa tu hizi. Eti hii chupa inanunuliwa shilingi ngapi? 600. Haya, 600. Hela ndogo inaonekana, lakini unajua kuna mtu uwezo wa kununua hii hana. Unamnywesha maji, anakunywa maji. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Ndugu zangu, tushindane. Haya, nyie anzisheni michezo tu, Ramadhan Cup, na itakuja Ramadhani sahani, itakwenda huko huko, itakuja Ramadhani kikombe, itakuja Ramadhani kijiko. Na hivi sasa kuna mifuko iko mitaani imeandikwa Friday, Black Friday. Umepata kuiona? Black Friday, Friday, Black Friday. Ipo mifuko hiyo Black Friday, Ijumaa nyeusi. Why Black Friday? Kwa nini Ijumaa nyeusi? Kwa nini isiwe Black Monday? Kwa nini isiwe Black Saturday? Kwa nini isiwe Black Sunday? Why Friday, Black Friday? There is something behind. Fi shay. Na Waislamu wenyewe mmelala, hamna habari. Mnachezewa tu. Mnachezewa tu, na nyewe mmelala. Wajibu wetu si ni kuwakumbusha na kuwazindua. Allah awe shahidi nimefikisha ujumbe huu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah wape afya njema wagonjwa wetu. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah wape afya njema watu mbalimbali. Allah wape afya njema mashekhe wetu wanaoumwa. Allah wape afya njema maimamu wetu. Allah wape afya njema watu wa kawaida ambao wana hali mbaya ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin, joto limekuwa kali ya Allah, joto limekuwa kali ya Allah. Tuhurumie waja wako, tunaumia Allah, na maisha yamekuwa magumu Allah. Teremsha riziki yako ya Allah, fungua milango yako ya riziki Allah. Kama ni madhambi tumefanya, ni maasi tumefanya, ya Rabbi tunaomba utusamehe katika mlango wako wa rehma ya Rabbul Alamin. Usituadhibu kwa sababu ya madhambi yetu ya Rabbul Alamin. Ya Rabbi, rehma zako zitangulie ghadhabu zako ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kesho inshallah tutaonana kwenye darsa na tutafunga darsa inshallah. Tutakuwa na faida nyingine tutakabidhiana kwa ajili ya kuendelea nazo mwaka mzima inshallah.